Sisi katika United Opposition tumeamua tunaenda kushikana hadi tumtoe William Ruto.
Guys, welcome back. Yesterday, Eugene Wamalwa alluded to something that I don't know ni kuchezea Kenya akili wanachezea wa opposition or they're serious with it. Just listen.
Hapa waheshimiwa councillors ambao walikuwa na Mheshimiwa Kalonzo miaka ya 1988 wametembea safari na huyu Kalonzo over 30 years, almost 40 years. Nataka niwahakikishie, nikihakikishia mama akiondoka ya kwamba sisi katika United Opposition tumeamua tunaenda kushikana hadi tumtoe William Ruto. Jana tumekuwa na mkutano wa all of the principals na tumesema we will stay united to the end until Kasongo asonge arudi Sugoi. La pili, tumekubaliana ya kwamba tunaenda kuungana na tutoe mmoja wetu a joint presidential candidate mwaka ujao. Kasongo akuwe one, ama nyinyi mnataka aende tu term? Muko mnaumia kama Wakenya wengine? Christmas hii familia nyingi hawakuwa na Christmas, iko njaa Kenya, kweli si kweli? Ama huku Ukambani mko sawa? Leo tunapoongea over 800,000 watoto wa Kenya hawajui wataenda shuleni vipi. Sasa huyu Kasongo anasema ati sisi upinzani hatuna plan, ati hatuna akili, lakini imeonekana wazi the mess in the education sector, the crisis in the education sector hivi sasa inaonekana ya kwamba whatever plan William Ruto had is not working. Kama over 800,000 children wanaweza kuwa wako nyumbani hawajaingia kwa shule, na anatuma machifu. Wewe chief akikuja kwako umelala njaa, hauna pesa, atakulazimisha achukue mtoto? Tumesema vile wenzangu wamesema hapa, kama unatuma machifu kwa maboma wachukue watoto, basi watume na school fees, ndio? Watume na uniforms, ndio? Sababu inawezekana sisi kuhakikisha there is free education kwa watoto wetu kwa masomo ya msingi na vile vile ya secondary. So hapo ndio tuko sasa, tunasema what you are talking about us not having a plan at Kalonzo 40 years, mtu wa 40 years, umesikia akiongea hivyo? Ile lugha alikuwa anasema juu ya baba, selling Raila phobia, yule mzee wa vitendawili, yule mzee mganga. Sasa hiyo
And guys, in case you are watching this channel for the first time, kindly please click that subscribe buttons, then allow the notification buttons to be on. Whenever you're producing a video like this one, YouTube will automatically giving you a notification. I tend to think that this opposition is failing us greatly. You are having meetings hatukatai, discussing and restructuring, that is hatuna shida na nyinyi. But I don't buy the idea yenye nani alituambia Rigathi Gachagua that they don't want to produce the presidential candidate early. When they do so, then Ruto atamwangaisha. But now pia as they delay, as Kenyans take them as the opposition that are not serious. Risk sema ni Matiang'i, wacha Ruto ang'ang'ane na yeye ang'ang'ane, even tujue the muscle of Matiang'i, how will he face intimidation from Ruto? Atang'ang'ana aje na backlash kutoka kwa Kasongo? But now tukimwachia tu tuseme that things is okay, everything is okay, you people believe in us, you people we are discussing, you people we are remaining very firm, very united until 2027. Kwa mimi kwangu mimi naona it's a red flag. Even though these things nani is telling us Wamalwa, I normally saw it as a red flag because guys, hebu jiulize, assume that you are a lady and this man is seducing you.
Na huyu this man hajai kuambia atakuoa lini ama atakunywa ataenda lini, ana keep on tu kukuambia we tulia, nitakuoa, na muda unaenda, we tulia, nitakuoa, nilikwambia nitakuoa. So Anna is not even taking some of the initiative ujue yenyewe huyu kijana atanioa. Kazi yake ni kuambia tu we tulieni, nitakuoa, tulia, nitakuoa, time is moving, tulia, nitakuoa, tulia, nitakuoa. When? So the problem is, when will I get married? That lady will be in that corner of which yenye pia sisi tuko as Kenyans. When will opposition give us the flag bearer? Hatutaki kusikiza story zote wamediscuss, they are united. Hizo ni story tu za abunuwasi. We need to listen to them. Waseme now it is Natembeya, now it is Kalonzo, now it is Matiang'i. Wacha watupee tu a presidential candidate, then hizi vitu zingine za running mate, who will be B, who will take the A, will take B, will be there, will not be there, wenyewe wabaki wakizifanya huko. But so for us tujue that we are now focusing to Kalonzo. So ndio tujue wenyewe between Kalonzo and Kasongo ni nani afadhali kidogo. You those politician wote ni same. Even this Kalonzo yenye tunasikia akisema integrity man, all politicians are same. That's why I don't support any. That's why this channel is non-partisan. We don't support any person. Tunaongea the way it is, kwa sababu they all are same people. Leo ako hivi, kesho ako hivyo. For us, we need them to name. For us, we need them to name for us their presidential candidate. What is your thought, guys? Drop it in the comment section. I'll be doing my best to read it and giving you a response. And with that, peace and love.
That guys, follow long political analysis on this channel. And if you are watching us in any other social media platform, kindly please take a minute or two, go to YouTube, search for Mkuu Politics, then subscribe to that channel.
And with that, guys, thank you for choosing Kenya Political Brief as your primary news platform, more so on politics. Kindly please share this video to a friend. If politics is your passion, this is the place you really wish to be. Kindly subscribe. Bye bye.